Kwanza kwa ushindi.
Nashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, safari ilikuwa ni ndefu, lakini tunashukuru tumemaliza raundi ya kwanza salama bila kupoteza mchezo wote, na hizi point tatu kwanza tunazifuata hapa, tumezipata, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Hili ndio ilikuwa la kwetu zaidi.
Simba walishindwa kupata hapa ushindi kama mliopata nyinyi. Unadhani kipindi kile uwanja ulikuwa mbovu, leo uwanja kwenu ulikuwa mzuri, maana umepata alama tatu?
Kwanza niseme bwana, napokea kwa masikitiko sana hizi kauli. Mimi nilitegemea kwanza leo nitakuja hapa nikute jaruba limejaa maji. Uwanja ni mzuri sana. Basi tu wanautendea hawatendee haki. Wanapokuwa wanapoteza ndio inakuwa sababu kusema uwanja. Lakini uwanja ni pichi, hata uwanja wa taifa unaweza kuwa nakimbizana. Unaona? Huu uwanja ni mzuri sana. Na mimi naomba Yanga kama itawapendeza wachukue uwanja wa nyumbani. Twende tena Manungu hapa tutafurahi zaidi.
Bana, Fiston Mayele leo ameongeza akaunti yake ya magoli. Unamzungumziaje Mayele?
Blaza wewe jamaa hatari. Jamaa wa moto yani amewaka. Mabeki hao wenyewe mimi muda mwingine napiga na story hao wanasema bwana huyu jamaa anapomkaba huyu, yale labda uone umkabe roba. Lakini huko chini hatari. Kwa hiyo anafunga kwa staili yoyote, anafunga kwa wakati yoyote. Na bado atawafunga sana kwa sababu ndio ligi kwanza ndio imewaka sasa hivi pamba moto. Kwa hiyo tumtegemee mazuri, mema na tumwombee aweze kuwa vizuri, asipate majeraha. Lakini mimi na imani atafanya vizuri sana Mayele.
Alisikika Haji Manara akisema anafanya vizuri zaidi ya Yasini Mustafa. Ni Farid Mussa huyu ambaye alikuja nafasi ya kushoto leo amecheza vizuri sana. Wewe unadhani kweli Farid Mussa ni anacheza vizuri akiwa kushoto?
Mimi niseme tu kiukweli, Farid Mussa anaitendea, kuna mechi mbili namuona anaitendea haki sana ya namba yani. Yaani kwa hiyo nampa wakati mgumu hata kocha kuja kumbadilisha pale kina Yasini wameloba watakuja vizuri kumbadilisha, kikweli yuko vizuri sana. Hongera sana kwake Afya Faridi, mpiga mwingi sana, unastahili sana pongezi kwa hili.
Ndoto bado zinaendelea za kutoa ubingwa msimu huu.
Ubingwa hakuna kutuzuia, yani hakuna ambaye anaweza kutuzuia kuna ubingwa. Ubingwa ligi imeisha. Yaani wajiandae tu, tutasherehekea wapi? Kama tutakuwa Manungu tena kama hivi, maana kama Yanga ikiwapendeza tukiwa kwenye uwanja wa nyumbani hapa, tutapiga makofi tukiwa tunachukua ubingwa wetu tukiwa hapa Manungu.
Kwa tuma dongo kwa wanayekufukuza.
Ya, mimi sana tu wasema jamani, safari hii ili ni gari ambayo tayari ilishafika kileleni huko. Kwa hiyo sasa hivi niwaambie tu kama mna mpango wa ligi kuu, tafuteni shughuli zingine za kufanya. Lakini ligi tayari imeshaisha. Angalieni FA inasemaje kwa sababu mmekutana na Pamba.
Na nusu finali huenda mkakutana.
Sasa hapo ndio itakuwa balaa, yani ndio wenyewe labda jipigishe shoti wajitoe. Mimi nakwambia.
Yaani si Simba kufungwa na Pamba kitu ambacho kiwezekana. Na wewe Geita Gold lazima mfunge.
Mimi namfunga alafu natangulia Arusha. Mimi nakwambia hivi. Mkisubutu Mayele yupo. Mayele yupo, Bangala yupo, labda mpite hewani.
Atawafanya kama